Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema pamoja na hali iliyopo ya korona na hivyo kutuwezesha kuhudhuria mkutano huu. Aidha, tunatumia fursa hii ya kipekee kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuweza kujumuika na walimu katika ufunguzi wa mkutano huu mkuu kipindi cha miaka mitano licha ya kuwa na shughuli nyingi za kitaifa. Tunawakaribisha na kuwashukuru wote kwa kukubali kuja kushiriki nasi katika mkutano huu. Kadhalika, tunaomba kutumia nafasi hii ya kipekee kuishukuru serikali yako kwa ushirikiano wa hali ya juu ambao unaitupa kwa kuturuhusu kufanya mkutano huu muhimu kwa mustakabali wa chama cha walimu. Mheshimiwa Rais, mkutano huu una jumla ya wajumbe 1138 kutoka mikoa 26 na wilaya 151 za Tanzania bara. Mkutano huu ni kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa kitaifa baada ya kumalizika kwa uchaguzi ngazi za wilaya na mikoa ambao wataongoza chama hiki kwa miaka mitano ijayo 2020 hadi 2025. Viongozi wa chama cha walimu Tanzania ambao wanategemea kuchaguliwa katika nafasi za rais wa chama, makamu wa rais, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mweka hazina ya taifa, mwakilishi wa wanawake taifa, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu taifa, mwakilishi wa walimu wa vijana taifa, mwakilishi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi yani TUCTA na wadhamini wa chama. Mheshimiwa Rais, Chama cha Walimu Tanzania kinatambua jitihada kubwa zinazofanywa na serikali unayoiongoza katika kuboresha maisha ya Watanzania wakiwemo walimu. Miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa, mradi mkubwa wa umeme, ongezeko la hospitali za wilaya na vituo vya afya, miradi ya maji na miundombinu ya barabara, hivi vyote vinalenga kwa kuhakikisha maisha ya Watanzania yanakuwa bora. Tunakupongeza sana wewe na serikali yako ya awamu ya tano unayoiongoza. Kwa upande wa sekta ya elimu, yapo mambo kadhaa ambayo serikali imeyafanya kwa kipindi cha miaka mitano yakiwemo: moja, ongezeko la miundombinu na samani. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi kubwa kwako kwa kuhakikisha miundombinu na samani vinapatikana katika mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa walimu na wanafunzi, kufuatia wewe mwenyewe kuasisi mpango wa elimu bila malipo na kuwepo na ongezeko kubwa la wanafunzi nchini. Mbili, upandishaji wa madaraja na marekebisho ya mishahara kwa walimu. Mheshimiwa Rais, tunaomba kutumia fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa kuruhusu zoezi la upandishwaji vyeo na urekebishaji wa mishahara kwa walimu na watumishi wengine, zoezi ambalo lilikuwa limekwama kwa kipindi cha mwaka kuanzia 2014. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, hadi kufika tarehe 31 Juni mwaka 2020, serikali unayoiongoza ilikuwa imepandisha vyeo na kuwabadilishia mishahara walimu wapatao 121,534 kati ya walimu wote nchini wapatao 267,272. Tunaamini kuwa kupandishwa daraja, yaani cheo, ni zaidi ya nyongeza ya mishahara kwa watumishi. Tunashukuru sana. Mheshimiwa, namba tatu, malimbikizo ya madeni yasiyo ya mishahara. Mheshimiwa Rais, hadi kufika mwezi Desemba mwaka 2019 serikali unayoiongoza ilikuwa imeshalipa kiasi cha shilingi bilioni 12.05. Aidha, tunaamini serikali itaendelea kulipa kiasi kilichobaki kadiri uhakiki unavyokamilika ili kuondoa malimbikizo yasiyo ya mishahara. Tunayo matumaini makubwa sana kuwa serikali itakamilisha malipo hayo. Nne, malimbikizo ya madeni ya mishahara. Mheshimiwa Rais, hadi Desemba 19 walimu wapatao 19,669 waliokuwa wanadai serikali madeni ya mishahara kiasi cha bilioni 19.18 walikuwa wamehakikiwa na kulipwa. Tunaipongeza serikali kwa kuwalipa walimu hawa. Mpaka mwisho wa Januari 2020 walimu wapatao 6,000 walikuwa wanaendelea na uhakiki kwa ajili ya malipo. Tuna imani serikali itaendelea kuwalipa walimu kama ilivyo dhamira yake ya siku zote na kadri bajeti ya serikali inavyoruhusu. Changamoto. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio mengi katika maeneo hayo ambayo tumeyataja, tunaomba kutumia fursa hii kueleza baadhi ya changamoto ambazo tunaomba ziendelee kufanyiwa kazi kwa nguvu kadiri ili kuleta tija kwa walimu na hivyo kuongeza ari ya kutekeleza wajibu wao. Mheshimiwa Rais, upandishaji wa vyeo kwa walimu walioajiriwa na kupandishwa kwa mara mwisho 2014 2015. Kundi la walimu walioajiriwa mwaka 2013 hadi 2014 na waliopandishwa kwa mara ya mwisho 2013 2014. Tunaomba makundi hayo yapandishwe vyeo kwa mwaka wa fedha 2020/2021 ili makundi hayo yasiwe na mwachano baina yao. 2. Ajira kwa walimu. Mheshimiwa Rais, mwitikio mkubwa wa jamii kufuatia mpango wa elimu bila malipo umezifanya shule nyingi kuwa na uhitaji wa walimu. Hivyo tunaomba hali ikiruhusu serikalini itoe ajira kwa walimu nchini. C. Uhaba wa nyumba za walimu. Tunaipongeza serikali ya awamu ya 5 unayoiongoza wewe mwenyewe kwa jitihada kubwa za kuhakikisha miundombinu kwa sekta ya elimu inaimarika. Aidha, tunaleta ombi la kuwasaidia walimu ili uone namna ya kuongeza nyumba za walimu ili wakae karibu na shule waweze kufanya kazi zao vizuri. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, toka tumekutana mara ya mwisho mwaka 2017 kuna mambo mengi yamefanyika kuhusiana na benki ya Mwalimu Commercial Bank. Kwa upande wa uongozi tunaowakilishwa na walimu 4 katika bodi ya wakurugenzi, na kwa upande wa mikopo zaidi ya 90% imetolewa kwa walimu, wakati 5.3% imetolewa kwa wafanyakazi wengine wa serikali. Vile vile chama cha walimu kikishirikiana na benki pamoja na PSSSF kuweka utaratibu wa walimu wastaafu kupokelea mafao yao kupitia benki yao. Vile vile chama cha walimu na benki wamefikia mwafaka wa kufungua tawi Dodoma kabla mwishoni mwa mwaka huu. Benki yetu inaendelea na jitihada za kutumia teknolojia ya mifumo ya kidigitali kuwafikia walimu wengi katika mikoa. Mheshimiwa Rais, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutakushukuru kwa tamko lako la kutia moyo ambapo uliwaambia watumishi nchini wakiwemo walimu kuwa utaendelea kulipa mishahara hata kama watakuwa nyumbani kutokana na janga hili la ugonjwa wa korona. Bila kumung'unya maneno, niwaambie walimu tumshangilie sana rais wetu. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya kipekee kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, viongozi wa serikali na vyama vya wafanyakazi na taasisi zingine mbalimbali kwa jinsi walivyoshirikiana na sisi wakati wa maandalizi ya mkutano mkuu. Mheshimiwa Rais, mwisho tunatoa shukrani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo serikali yako kupitia Wizara ya Afya inavyopambana na kuhakikisha wananchi wanajikinga na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona huku wakiendelea kuchapa kazi. Umewatoa hofu wa Tanzania kuhusu ugonjwa huu kwa kuwa hofu ni ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa wenyewe. Watanzania wamekuelewa, ndio maana kasi ya maambukizi imepungua kila kukicha. CWT itaendelea kushirikiana na serikali katika kutekeleza maagizo yako katika kudhibiti ugonjwa huu. Aidha, chama cha walimu tunaahidi uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunakushukuru kwa kutenga muda wako kuja kushirikiana nasi katika mkutano mkuu na tunakutakia afya njema na baraka tele katika kutekeleza majukumu adhimu ya kitaifa, huku tukiendelea kuwakumbusha walimu wenzako wa taifa hili, tunaamini utatuacha vizuri. Mungu akubariki sana, akutie afya njema wewe na familia yako. Mshikamano. Naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu, tumshangilie.